Wazazi ambao watoto wao wanatarajiwa kujiunga na sekondari changa nchini wamepata afueni. Hii ni baada ya waziri wa elimu Ezekiel Machogu kutangaza kuwa hawatahitajika kulipa karo ya shule.
It therefore means that no school should charge any fees for grade 7 runners unless such schools have boarding wings.
Kulingana na Machogu, Rais Ruto alielekeza Wizara ya Fedha kutenga mgao wa shilingi 15,000 kwa kila mwanafunzi kusimamia elimu yake ya sekondari changa.
His Excellency the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, has directed that the National Treasury set aside 15,000 per runner as capitation to facilitate free running in all our public schools. In total, the government will spend Kenya shillings 9.6 billion for the runners in a junior secondary school this current year.
Tayari tume ya kuajiri walimu nchini TSC imeanza mchakato wa kuajiri walimu zaidi ambao watajukumika kufanikisha masomo ya sekondari changa nchini.
The Teacher Service Commission is in the process of recruiting 30,000 teachers, new teachers, the majority of whom will be attending to learners in the junior secondary school level. And in this, we want to assure the country that we have enough teachers. In actual fact, we have quite a number of graduate teachers based at our primary school level, and those teachers that are already in primary schools who are graduates will be teaching in junior secondary schools, and they have accordingly been prepared for the same.
For example, we vet that teacher who has higher qualifications and has all the prerequisites to teach in a secondary school. What will happen is this teacher then will not teach in primary school, and therefore it means if the load, the average load for secondary school, since we have not changed that as now is 27 lessons, that teacher who has been picked then will just teach the 27 lessons in the secondary school and will not now be expected to go back and teach in primary school.
Kutofautisha wanafunzi wa shule ya msingi na sekondari changa, shule zimetakiwa kuchagua sare tofauti kwa wanafunzi wa gredi ya 7.
At this particular level, because it is secondary, the uniform will not be the same, and each and every board of management will be able to make a decision as to the color and the type of uniform that students will be required to put on. And of course, as is the case, parents will have to bear the responsibility of buying uniforms for their children.
Hata hivyo, serikali imefutilia mbali mipango yake ya kuondoa shule za mabweni. Hii inajiri mwezi mmoja baada ya serikali kudai kuwa mfumo wa CBC hautafaulu kwa wanafunzi wa shule za mabweni ila katika shule za kutwa. Wakati huo, katibu wa Wizara ya Elimu Belio Kipsang akisema kuwa gredi ya 6 hadi 9 zitasalia katika shule za msingi na kupunguza gharama ya elimu pamoja na kusaidia kuondoa shule za mabweni polepole. Kulingana na Machogu, kuna haja ya shule za mabweni kujumuisha mpango wa shule za kutwa kama njia mojawapo ya kupunguza gharama ya elimu. Machogu amedokeza kuwa wanafunzi ambao wamejisajili katika mfumo wa NEMIS watapewa bima ya afya na serikali kuhakikisha kuwa gharama ya matibabu kwa wanafunzi hasa wale wa shule za mabweni inapungua. Zaidi ya wanafunzi 1,200,000 waliotathminiwa kwa elimu ya gredi ya 6 wanatarajiwa kuwasili shuleni tarehe 30 mwezi huu wa Januari.
The runners joining grade 7 shall report their respective junior secondary schools on 30th January 2023. So you are aware, for the other cadre, we are opening the schools on 23rd, but for junior secondary school, they are reporting on the 30th January of this month.
Davis Mberia, Runinga ya Ebru.